Naiacha kwa Ahmed Ahmed. Mpira ambao anaujaza mwingi mbele kule sasa. Chezwa na vijana wa Mbeya Kwanza. Kwenda kuwapa tena faida ya kona.
Bado hatujaona matumizi mazuri kwa dakika hizi ya 11 zilizopita. Na hii ni kona ya pili, naona vijana wa Ihefu wanaanza kona fupi
Haya ni mpira ambao unajazwa ndani kule. Ni goli la mapema na la kwanza kwa Mbogo Maji. Ilianzishwa kona fupi na ikapelekwa moja kwa moja ndani ya kamba. Bila shaka unaweza kusema vijana wa Mbeya Kwanza walikuwa hawajajipanga na kile ambacho kinafanywa na Ihefu, na imekwenda kuwapa faida ya bao la mapema kwenda kucelebrate kile ambacho wamekitengeneza. Ni muda wa minyato kama maninja hivi, wacha ambacho wanakwenda kukifanya.
na huitegemei kuliona sana kwenye michuano ya vijana kwa sababu ni skills ya hali ya juu sana, timing nzuri, kipimo sahihi, mahesabu yalikuwa sawasawa vile vile, utegemei kitu cha namna hiyo.
Pamoja na Abdul Tunga anakwenda kusaidiwa na Juma Kaniki ambaye anakwenda kupewa mwili na Hamis Musa. Ni Edgar Waziri ambaye yuko nyuma mpira. Edgar Waziri anacheza mpira ndani kule, Emmanuel Ngunga anatokea, ni nafasi kwao! Mbeya Kwanza wana level scoreboard. Ni faul ambayo imepigwa vyema kabisa na wakaenda kukwamishwa mpira na Ismail Khalfan. Ilianzishwa na Edgar Waziri safari ile na ikamaliziwa na Ismail Khalfan ambaye amekwenda ku level scoreboard. Alizungumza hapa Pascal Kabombe, kona ambayo alipata Ihefu na ambayo iliwazalishia goli, na hapa faul ambayo anaipata Mbeya Kwanza inawapa faida.
Mpira kama hii wakiendelea kuitumia vyema, ni dhahiri moja pasi nzuri sana.
Athuman Salum ndani ya box anaika shuti lo! Athuman Salum anawaliza hapa, anaambia na hii tuone kama mtaweza kuchomoa. Ni Ihefu ambao anaongeza msumari wa moto kwenye kidonda kibichi cha Mbeya Kwanza. Waliplesiwa vyema na mpira ambao umewekwa katika mguu wa kushoto na ukazama ndani ya kamba.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.